Madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, familia ya Soteria, hadi kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Nakuletea masomo, nukuu, taarifa na shuhuda za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini pia napenda nitoe shukrani zangu kwako wewe mtazamaji wa chaneli ya Sonship Spirit kwa kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi hiki cha Yaliyojiri. Hakika ni matumaini yangu unajifunza na kujengeka zaidi kutokana na yale yote yazungumziwayo ndani ya kipindi. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Kipindi ni Yaliyojiri ndani ya mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 3 hadi Jumamosi ya tarehe 9 katika jarida la Sonship Spirit. Lakini leo tunacho kipengele kipya, kaa chonjo upate kusikia. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunayo nukuu kutoka Pete ya Muhuri Dar es Salaam, nayo inasema: Mwana wa Mungu ni kibebeo cha utajiri usiopimika wa karama mbalimbali za neema ya Mungu Baba ndani ya mwili wa Kristo na nje ya mwili wa Kristo. Mwanzo 37 mstari wa 3 kwa tafsiri ya King James. Pia tunayo nukuu nyingine inayosema, siri ya kugundua na kutembea katika utukufu wa utajiri wa karama za Roho Mtakatifu ambao Mungu Baba amewekeza ndani yako ni kumfahamu sana Kristo. Unaweza ukarejea Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 pamoja na Waefeso 1 kuanzia mstari wa 17 hadi 18. Tunao ushuhuda ambao shuhuda na shuhuda za Bwana ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu. Zaburi ya 119 111. Ushuhuda unasema, napenda kumshuhudia Mungu Baba yetu kwa taifa lake ndani ya miaka hii miwili ambayo nimekuwa nikifundishwa naye. Nimeona mabadiliko makubwa katika maisha yangu ya kiroho, ufahamu, kimwili, kiakili, hata katika maamuzi ninayoyafanya. Pia nimeushuhudia upendo wa Mungu Baba kwangu kwa namna tofauti tofauti ambavyo amekuwa akijifunua kwangu kupitia neno lake, mazingira, ndoto, picha, sauti na unabii, ili nimjue yeye zaidi kuwa ni Baba anayenipenda sana na siku zote kuwa na ushirika naye. Na kwa miezi miwili ya mwaka huu 2024 ambayo nimekaa chini darasani pamoja na Baba, nayo nimekuwa ni hatua nyingine kubwa kwangu kuendelea kupokea maarifa na ufahamu sahihi juu ya ufalme wa Mungu. Namshukuru Mungu Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa kunipatia nafasi hii ya kujifunza, kwani ndiyo njia pekee kwangu kama mwana kukomaa na kusimama imara katika ujumbe, kujua, kuishi, kuukiri na kuutafakari, kwani hapo ndipo maisha ya mwana wa Mungu yalipo. Kwani kwa kupitia ujumbe ambao Baba ametupatia umebeba kila kitu ambacho mwana anahitaji awe nacho. Ni Waefeso 3:20 pamoja na Waefeso 3 mstari wa 14 hadi 19. Huyu ni mwana wa Mungu, Pete ya Muhuri International Ministries, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini pia tunayo nukuu inayosema, ndani ya ufalme wa Mungu tunaweza kutoa maarifa, muda, vifaa, nguo, mavazi, vyakula, mifugo, mashamba, majumba, eneo, viatu, vyombo vya usafiri na mengine mengi kwa kadiri ya Roho anavyokuongoza. Matendo sura ya 4 mstari wa 32. Huyu ni mtume wa Kristo, Mtume Wilbert Maridadi. Pia tunao uchambuzi wa Biblia, Roho wa hekima na karama ya neno la hekima kutoka katika kitabu cha Wakolosai, ambapo mwana na urithi wa Mungu ameelezea mambo makuu matatu katika kitabu hiko cha Wakolosai sura ya 3. Mosi, tafakari au meditation. Wakolosai 3 mstari wa 2 hadi wa 4. Hapa mwana wa Mungu amezungumzia akisema, matokeo ya nje ya mwana wa Mungu Huwa ni maonyesho ya kile ambacho ndiyo tafakari ya moyo wake usiku na mchana. Mithali 23 mstari wa 7. Kristo ndiye tafakari yetu kupitia kazi yake kamilifu ya msalaba na matokeo yake. Na matokeo ya Kristo kuwa tafakari yetu huonekana katika damu na nyama, katika kutembea kwetu, kula kwetu, kuzungumza kwetu, utendaji wetu na hekima katika hali tofauti tofauti za mazingira ya nje. Pili, ushirika katika mwili wa Kristo, Wakolosai 3 mstari wa 10 hadi 13. Matokeo ya tafakari ndani ya asili yetu huzaa umoja katika ushirika kwa mwili wa Kristo. Maana kila mmoja anapotambua ni namna gani Mungu Baba kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani ametupatia familia hii moja ya Mungu, lazima atathamini uwepo wake mwenyewe katika mwili wa Kristo, na pia atathamini uwepo wa wana wengine wa Mungu ndani ya mwili wa Kristo. Tatu na ya mwisho, msingi wa upendo, Wakolosai 3 mstari wa 14 hadi 17. Mwana wa Mungu anahitimisha hivi: msingi wa maisha yetu ni upendo, maana katika huo sisi tu wakamilifu ndani ya Kristo, na ni katika upendo pekee ndipo tunapoweza kudumu katika neno la Mungu. Ukiona hauna hamu ya kusoma neno, ujue haujaelewa vizuri upendo wa Baba. Pili, katika ushirika. Tatu, katika kujengana na kufaidiana kama wamoja ndani ya mwili wa Kristo. Nne, ni kutembea katika moyo wa shukrani. Huyu ni mama wa mataifa Lilian Kiwone. Tunayo nukuu kutoka kwa mwinjilisti George Macha, nayo nukuu hii inasema: mwanzo na mwisho wa hekima ya Mungu ni kumfunua Mungu Baba katika Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalaba. Mithali 9 mstari wa 10 kwa tafsiri ya Habari Njema.
Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi nyumbani kwako? Umekuwa ukitafuta suluhisho la usafi bila kupata mafanikio? Usijali. Royal Priest Cleaning Company tuko kwa ajili yako. Huduma zetu ni usafi maofisini, usafi majumbani na pia usafi katika eneo lako la biashara. Na pia usisite, usafi wetu ni wa uhakika na haraka sana. Moja kwa moja wasiliana nasi kupitia namba za simu, utapata usafi wa kisasa na kwa haraka zaidi. Karibu sana tukuhudumie.
Sasa tukienda moja kwa moja hadi kurasa za mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, ukurasa wa mchungaji Ernei Mbala. Huyu ni mchungaji wa watoto katika huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri. Naye anasema mafanikio. Mafanikio ni nini kwako? Je, ni kuwa na fedha na mali nyingi au ni kuwa mtu mashuhuri? Ni nini hasa mafanikio? Kuna maeneo mbalimbali kwenye Biblia ambayo Mungu amezungumza kanuni za mafanikio kwa watu wake. Kushika amri, sheria na maagizo ya Bwana Mungu pamoja na mjumuiko wa mambo mengi kama mifugo, fedha, dhahabu kuwa ni sehemu ya mafanikio. Mafanikio makubwa ambayo Mungu Baba aliyazungumzia ni kuendeleza uzao wake hapa duniani. Na mafanikio haya huthibitika kwa kumjua sana Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani, kusikia, kuelewa, kuliishi na kudumu katika neno la Mungu. Hivi ndivyo wana waijazavyo nchi. Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 40, sura ya 5 mstari wa 16, sura ya 6 mstari wa 3 na wa 18, sura ya 12 mstari wa 25 na 28, Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 6 na Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 9 na mwisho ni Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Tunao nukuu kutoka katika ukurasa wa Roho wa Neema na Madhabahu ndani ya Ufalme wa Mungu hapa duniani, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Nao nukuu inasema, je, wajua Mungu Baba kuweka madhabahu hapa duniani katika Agano la Kale ilikuwa ni mahali pa kuifunua kweli yake. Hivyo ndiyo maana baada ya kazi kamilifu ya msalabani, sisi ni mahali pa kweli ya Mungu. Tunaifunua na kuidhihirisha kweli ya Mungu Baba hapa duniani. Huyu ni Nabii Tumikieli Nasari.
Lakini pia kutoka katika ukurasa wa mtumishi wa Mungu Kenneth Copeland tunayo nukuu inayosema, maono hayana tarehe ya kuharibika. Dreams au visions have no expiration date. Kuna kipindi kinachoenda kwa jina la Inside the Vision is You. Pastor George Pearson alimhoji Jesse Duplantis Ministries katika kipindi hicho kilichojawa na nguvu ili kukusaidia wewe kupata maarifa na ufahamu zaidi kuhusu maono ambayo Mungu Baba amewekeza ndani yako. Ama kwa hakika, tambua ya kwamba una hatma na mahali unatakiwa kufika. Ni jukumu lako kujua na kufahamu kuhusu vitu vya thamani Mungu alivyowekeza ndani yako. Brother Jesse ameeleza umuhimu wa mwana wa Mungu kufahamu maono ya Mungu ndani yake. Where there is no vision, God becomes an opinion instead of a living reality. Sasa tukienda katika habari za sanaa na michezo. Siku ya leo tutazungumzia filamu. Filamu hii huenda kwa jina la Amazing Love katika kitabu cha Hosea. Filamu hii ilitoka mnamo mwaka 2012. Mtayarishaji wa filamu ni Daryl Lefevre. Mwongozaji na mwandishi wa filamu hii ni Kevin Downes. Huku waigizaji kama Sean Astin, Elijah Alexander, Erin Bethea, Tamima Sani na wengine wakishiriki katika filamu hii. Dhima kuu ya filamu hii ni upendo wa Mungu Baba ambao hauchagui hali zetu za nje ama tabia zetu, bali Mungu Baba hutupenda pasi na kipimo, unconditional love. Hosea alikuwa ndiyo picha ya Mungu, huku mwanamke aliyemuoa kahaba ndiyo sisi. Hapo kabla upendo wa Mungu Baba haujafunuliwa na kutubadilisha. Sasa nikusomee mrejesho kutoka kwa baadhi ya watu waliotazama filamu hii. Kutoka kwa Dave Cuba anasema, hii ni filamu mojawapo ya imani ya Kristo ambayo ni nzuri kuwahi kutokea. Historia ya Hosea inatufundisha upendo wa Mungu usio na kipimo, hata kama akifahamu kuwa sisi sio waaminifu, yeye bado yupo akitudhihirishia aliyosema Mtume Paulo. Kama hatutakuwa waaminifu, yeye anabaki kuwa mwaminifu kwa sababu hawezi kujikana mwenyewe. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13 kwa tafsiri ya TKU. Watu wengi wasingeweza kubaki nafasi ya Hosea kumpenda mkewe Gomer ambaye sio mwaminifu kwake, lakini ndio upendo huo huo Mungu Baba atupatiao hata sasa. Usikose kutazama filamu hii kwani utajifunza zaidi kuhusu upendo wa Mungu Baba kwetu sisi wanawe. Lakini pia ukishatazama usiache kutuandikia nini ulichojifunza kupitia filamu hii, nasi tutasoma moja kwa moja komenti yako katika kipindi kijacho. Kibonzo. Unawajua mamajusi? Eti unawajua mamajusi? Asili yao, asili ya jina lao, kwa nini walifuata nyota na kwa nini walibeba zile zawadi. Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 1 hadi 12 ndipo tunapopata taarifa kuhusu mamajusi, na ndio kitabu pekee ndani ya Biblia nzima kilichozungumzia kuhusu mamajusi hasa ni akina nani. Tunayo comment kutoka kwa mwana wa Mungu mmoja katika mji wa Morogoro, naye anasema, mimi bana ninavyoelewa ni kwamba mamajusi ni wamama ambao ni wataalam wa kusoma nyota, ambapo hapo zamani wataalam wa nyota walikuwa wakimtabiria mtu au kutokea kwenye jambo fulani na kutumia nyota inayoonekana juu yake, na ndio jinsi wa mamajusi walipoiona ile nyota wakajua kuna mfalme amezaliwa, hivyo wakashika njia kwenda kumuona huyo mfalme. Lakini sasa hebu tujifunze mamajusi haswa ni akina nani? Mamajusi ni watu wanaosadikika kuwa ni wafalme kutokea upande wa mashariki. Jina mamajusi kwa Kigiriki ni magos, likiwa na maana ya walimu, makuhani, wanasayansi, waonaji, madaktari, watafsiri ndoto na wasoma nyota.
Mamajusi kwa tabia ni wana wa Hemani, watu waliokuwa wakitafuta tafuta na kuchunguza chunguza habari za Mungu. Walitokea mashariki. Mashariki ni mahali pa maskani ya Mungu, moyo wa Mungu. Watu hawa pia walikuwa mataifa. Baltasar mfalme kutoka Arabia, Melchior mfalme kutoka Koreshi na Gaspar mfalme kutoka Sheba. Hawa walikuwa ni wana wa Mungu ambao walizisikia na kuchunguza na kufunuliwa habari za ujio wa Kristo na ubwana wake, kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote, yaani Wayahudi pamoja na Wayunani. Walitimiza unabii wa kwamba wafalme nao watakuja watakusujudia, Isaya 60. Na pia Mfalme Daudi alifunuliwa jambo hili kutoka katika Zaburi ya 72 mstari wa 11. Naam, wafalme wote na wamsujudie na mataifa yote wamtumikie. Walibeba dhahabu, uvumba na manemane. Walibeba zawadi hizo kwa sababu walitambua ubwana wa Yesu Kristo. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Hivyo mamajusi sio wachawi, wasoma nyota wala wamama, bali mamajusi ni wana wa Mungu, wana wa Hemani, waliokuwa wakitafiti maandiko ya Mungu kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Nadhani hapo sasa tumeelewana, mpenzi mtazamaji. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Yaliyojiri ndani ya Mwili wa Kristo. Na kupata jarida hili, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @PeteYaMuhuri International Ministries. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja kwa kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Kwa maoni, ushauri na mirejesho, kwa maana hakika tungependa kusikia kutoka kwako ili tuweze kupata kujengana kama mwili wa Kristo. Hivyo tutumie ujumbe kupitia namba hiyo hiyo ya simu iliyoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu, muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Mary Kopwe, msomaji wako, hadi wiki nyingine tena. Kwa heri.